Afisa habari wa klabu ya Namungo Football Club kutoka Ruangwa mkoani Lindi. Hawa bwana wamesema wana jambo lao. Huyu ni Kindamba Namlia, atatuambia wamejiandaaje kwenda kumtibu mgonjwa hiyo kesho, kwa sababu mgonjwa huyu katika mechi iliyopita inamaanisha klabu ya Simba ametoka kupoteza kwa kufungwa mabao mengi sana na mtani wake Yanga akiruhusu mabao matano katika nyavu zake. Mambo vipi?
Shwari kabisa, mambo yanasemaje?
Mimi niko poa kabisa. Hebu tuambie kama nyinyi kama Namungo mmejiandaaje kukabiliana na Simba katika mchezo wa kesho?
Sisi kwa upande wetu kama unavyoona maandalizi yetu ya mwisho yanaendelea. So far tuko salama bin salmin. Kama tungekuwa tunapima maandalizi yetu kwa asilimia, tungesema yako sawa kwa asilimia 100. Tunachofanya sasa hivi ni final touches kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu vijana wetu waamke salama kesho, wakiwa safi kiafya, wakiwa safi kiakili, waende wakifanya kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye viwanja vya mazoezi. Huu ni mchezo ambao sisi tunautaka. Tuna shida na alama tatu, tuna shida sana na alama tatu. Tuna shida na alama tatu kwa ajili ya nafasi yetu kwenye msimamo. Tuna shida na alama tatu kwa ajili ya mashabiki wetu ambao wamekuwa wakitupa support kubwa. Wamekuwa wakituunga sana mkono. Malipo yetu kwao ni kupata alama tatu. Lakini tuna shida na alama tatu kwa ajili ya kuitetea nembo ya Namungo FC. Kwa sababu kama utaangalia hatujaanza vizuri season hii, hatujaanza vizuri. Kwa hivyo hapa katikati tumejitafuta na wenyewe tunaona tumejipata. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao sisi tunaenda kutafuta alama zote tatu.
Kocha wenu amesema kuelekea katika mchezo huu wa kesho atatumia mbinu ambazo wametumia watangulizi wake, na maana Al Ahly kupata mabao dhidi ya Simba na Yanga vile vile, na hata EF walipata bao japokuwa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo unaamini na nyinyi kesho mnaweza mkaweka mipira mitano katika nyavu za Simba?
Kumfunga mtu magoli matano sio kitu cha, hamna anayepanga, hamna mtu anayepanga kwamba leo nikiingia kiwanjani naenda kumfunga mtu magoli matano. Magoli matano mtu unaweza ukamfunga ikitokea. Kwa hivyo hata sisi ikitokea tunaweza tukafunga. Lakini sio kitu planned. Haufanyii mazoezi kufunga idadi kadhaa ya magoli. Unafanya mazoezi kutengeneza nafasi na nafasi hizo uweze kuzitumia kupata magoli. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenda kutafuta alama tatu. Iwe kwa ushindi wa goli moja, iwe kwa ushindi wa magoli mawili, tunaingia kwenye mechi hiyo kupambana ili tuondoke na alama zote tatu.
Namungo ni moja ya timu ambayo haijaruhusu mabao mengi sana, kwa sababu nikiangalia Simba, Azam, Singida Big Stars ambao wapo juu yenu, ukiangalia kuna KMC na JKT Tanzania wamefungwa mabao mengi kuliko nyinyi. Simba ameruhusu mabao 10, Azam ameruhusu mabao 9 na hizi timu nyingine zimeruhusu mabao 11. Nyinyi mkiwa hadi hivi sasa mmesharuhusu mabao manane, mmeruhusu mabao 8 hadi hivi sasa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna tatizo kwenye eneo la ushambuliaji. Mwalimu ameiandaaje timu kwenda kuifanya iwe bora katika eneo la ushambuliaji katika mchezo wa kesho?
Sisi kwanza kwenye mechi zetu zote sisi ni moja kati ya timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana. Shida inakuwa kwenye kuzibadili nafasi kuwa magoli. Ni mchezo mmoja tu ambao tumepata magoli matatu. Lakini huo nao tulikuwa tuna nafasi zaidi ya 5 ama 6. Lakini nafasi tatu tukazitumia sawa sawa. Kadri siku zinavyokwenda mbele, walimu wanavyoendelea kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye michezo iliyopita, sisi tunaamini iko siku ita click. Angalau tunakuwa na uwezo wa kutumia hata theluthi mbili ya nafasi ambazo tunazitumia. Football ni mchezo wa makosa. Bila makosa football inaweza ikapoteza hata ladha yake. Kwa hivyo wakati mwingine makosa yale yanaweza kukugharimu wewe, wakati mwingine makosa yakakupa faida. Na ndio maana tunakuwa na mabenchi ya ufundi ambayo yenyewe sasa yanahangaika kupunguza makosa ya timu yetu na kucapitalize kwenye makosa ya timu pinzani. Kwa hivyo mimi nina uhakika na nina imani na safu ya ushambuliaji tuliyokuwa nayo. Tuna talents za kutosha kwenye hiyo safu ya ushambuliaji. Tuna Pius Biswita, Shiza Kichuya, Lusajo Leliant, Kevin Sabato, Hashim Manyanya, Amadi Majimengi. Hiyo ni eneo ambalo kuna watu wameenea, lakini ndio hivyo, wakati mwingine nyinyi mna create chance lakini mnashindwa kuzigeuza kuwa magoli. Inatokea kwenye football. Lakini matarajio na namna tunavyo train sisi tunaamini uwezo wetu wa kuzibadili nafasi kuwa magoli siku zinavyoenda mbele utakuwa unaongezeka.
Simba ameruhusu mabao matano katika mchezo uliopita na yeye akipata bao moja tu. Kwa hiyo unataka kuambia Watanzania na nyinyi mnaenda kutonesha kile kidonda ambacho kilitokea katika mchezo uliopita ili kisipone.
Michezo huwa haitegemeani. Haitegemeani. Ule ni mchezo ambao umepita kwa dakika 90 ambazo zimekwisha chezwa, zimepita. Kwa hiyo michezo haitegemeani. Ule ni mchezo ambao umepita kwa dakika zake 90 zote. Na sisi tunakwenda kucheza dakika 90 zingine. Lakini niseme tu hatuna kipindi kizuri tutakachowapata Simba zaidi ya kipindi hiki, kwa sababu tumewakuta na wao kidogo wako down sana, wako down sana. Hamna namna nyingine unaweza kusema ukipoteza kwa magoli 5 zaidi ya kusema upo chini. Kiswahili cha kawaida wanasema ni wachovu.
Kwa unaamini mchezo huu wa kesho sasa ni nafasi yenu kuwapa kichapo Simba?
Sisi tunaingia kwenda kupigania alama tatu, sio kwenye mchezo huu wa kesho, kwenye michezo yetu yote tunaingia kupigania kupata alama tatu. Wa kwanza tunaoanza nao ni huu wa kesho. Tunaingia kwenda kupigana, kwenda kupambana ili tuchukue alama zote tatu. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, majira ya saa 12 za jioni kesho tutakuwa na alama zote tatu mkononi. Hicho ndicho ambacho sisi tunakifanyia mazoezi. Hicho ndicho ambacho sisi tunakipigania. Hicho ndicho ambacho sisi tunakitegemea kitatokea.
E bana, anasema kesho mnyama kazi anayo. Hebu tuambie kambini sasa wachezaji wapoje, yani hali yao ama morali yao kuelekea katika mchezo huu?
Na kwanza hii ni professional football ambayo kimsingi wachezaji kucheza soka ni ajira yao, ni ajira yao kabisa, ni ajira yao kabisa. Kwa maana wana mikataba, wanalipwa na mishahara. Kwa hiyo hiyo moja ni kazi yao. Lakini pili, michezo ya namna hii ambayo kidogo ina shape ya kuonekana kama ni michezo mikubwa kidogo. Sisi tunao wachezaji na wameenea ambao wenyewe wana hamu kubwa ya kucheza michezo ya namna hii na wamekuwa wakiicheza mara nyingi sana michezo ya namna hii. Na niseme tu kwa uwepo wangu kwenye timu ya Namungo kwa zaidi ya miaka kama 8, 7, 8, sijawahi kuona wachezaji wote wakiwa wanaitamani mechi kama ilivyo safari hii.
Kwa kila mchezaji
Kila mchezaji anatamani, kila mchezaji anamuonesha kocha Dennis kwamba na yeye anahitaji apate nafasi atoe mchango wake kwenye kutafuta alama tatu za Namungo FC.
unafikiri kuwa na wachezaji ambao wameshacheza Simba na maanisha Erasto Nyoni na Shiza Ramazani Kichuya, bila kumsahau hata golikipa Deo Munishi Dida. Ile miaka anakuja kutambulika sana kwenye mpira wa Tanzania, ameshawahi kwenda Simba pale, nakumbuka miaka 2008 ama na 7 kama sikosei kipindi kile. Hawa wanamotisha gani kwa wachezaji wengine ambao hawajawahi kupita katika klabu ya Simba ama hawana uzoefu?
Mchezaji kupita kwenye klabu nyingine mnayokutana nayo, nafikiri haina advantage kubwa sana, haina advantage kubwa sana, na sio kitu ambacho ndo kinaweza kikawa motivation ya watu kuelekea kwenye huo mchezo. Sisi tuna wachezaji wachache sana ambao hawajawahi kucheza kwenye vilabu vingine vyovyote. Season hii maana yake tuna wachezaji watatu tu. Tuna Hashim Manyanya, Captain Mgunya na Lucas Chembeja. Au pekee ndo wachezaji ambao keria yao tangu wameanza wako na Namungo FC. Wachezaji wengine wote wametoka kwenye various teams. Ndo tunao huo mchanganyiko ambao kimsingi umetujengea timu fulani ambayo inaweza kucheza mchezo wa aina yoyote ile, na tuko proud na hilo.
Asante sana Kindamba Namlia.
Asante sana kaka, nakushukuru sana.
Karibu tena Bwigane TV.
Asante sana.